Kazi ya msalaba katika Agano la Kale. Kazi ya msalaba nikaonyesha ni adhabu iliyotolewa katika jamii iliyoishi katika nyakati hizo kwa mtu aliyetenda kosa, katika lengo la kwamba akionekana mtu ametundikwa kwenye mti au kwenye msalaba, asiwepo mtu mwingine atakayetenda dhambi, au akitenda dhambi basi aogope akimwona mtu ametundikwa msalabani. Ndio maana unakuta Yesu hakutundikwa uchochoroni, Yesu alitundikwa barabarani. Kwa wale wanaokumbuka eneo ambalo watu wanapita. Kwa nini? Ili watu wakitazama kwamba yule wanayemwita Masihi, wanamwita kiongozi wao, wanayemwita mfalme wao, wakimuona pale ametundikwa, watu waogope kumwamini Yesu, lakini waliomwamini Yesu waache kumwamini Yesu. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Kwa hiyo tumeelewa msalaba ulikuwepo tangu Agano la Kale na kazi yake ilikuwa ni adhabu kwa ajili ya watu waliokosea. Kwa nini Yesu kwenda msalabani? Hiyo ndio swali la msingi. Bwana asifiwe. Kama Yesu hakutenda dhambi, na kwa nini alikwenda msalabani? Kwa hiyo kwenda kwa msalaba kwa Yesu ndio tunapata kwenye Galatia 3 mstari wa 13. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana sisi sote tulitenda dhambi, sisi ndo tulitakiwa kwenda msalabani. Kwa hiyo Yesu akaenda kwa niaba yetu. Bwana asifiwe. Faida ya msalaba, faida ya msalaba namba 1, kutukomboa katika dhambi na laana, kutukomboa katika dhambi na laana. Tunapoutazama msalaba wa Kristo tunapata kukombolewa. Nini maana ya ukombozi? Kwa wale wenye mikono ya haraka mnaweza mkaandika nini maana ya ukombozi. Maana ya ukombozi ni kutolewa mahali ambapo sio sahihi. Maisha yako yamekaa mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo neno ukombozi tu ni kutolewa mahali ambapo sio sahihi. Hiyo ni A. B yake ni nini neno ukombozi? B yake ni kutolewa kwenye mikono ya maadui. Bwana asifiwe. Kutolewa mahali ambapo sio sahihi, lakini kutolewa kwenye mikono ya adui. Hapo ndipo tunapata ukombozi katika msalaba. Kutolewa mahali ambapo sio sahihi. B, kutolewa mikononi mwa adui. Bwana asifiwe. Amina, amina. Na hii tunapata katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 6, anzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 6. Yote soma, anasema mtajua ya kwamba mimi ni Yehova, nitawatoa, nitawakomboa. Bwana asifiwe. Utakuta kwenye Kutoka Mungu akizungumza kwa habari ya taifa la Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri. Hapo ndipo tunapata jina la Yehova. Bwana asifiwe, kwamba nitawatoa, nitawakomboa. Sasa tunapozungumza juu ya kwamba kutolewa mahali ambapo sio sahihi, kutolewa kwenye mikono ya adui, ndio neno kukomboa. Bwana asifiwe. Sasa tunapopata neno kukomboa, kukomboa maana yake unaweza ukawa umeshikiliwa kwa rehani. Bwana asifiwe, au umewekwa bondi. Tunaelewana kitu cha namna hiyo? Mfano unasema hivi, naenda kukomboa simu yangu, naenda kukomboa shamba langu, naenda kukomboa kitu changu fulani, imeshikiliwa kwa uhalali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema katika msalaba tunapata ukombozi. Kwa nini msalaba? Kwa nini tusitoke tu hivi? Tulipoingia katika dhambi tuliingia kwa uhalali, na ile dhambi ikampa shetani uhalali wa kushikilia maisha yetu. Kwa hiyo tulipoenda kwa uhalali, ilitakiwa alianguka ni Adam wa kwanza. Biblia inazungumza hivi, kama kwa mtu mmoja, kwa Adam dhambi iliingia, ilitakiwa Adam mwingine aje, mwana wa Adam. Ndio maana wale ambao tunawafundisha ni muhimu sana kumjua Yesu katika nyanja zote. Lazima ujue yeye, umfahamu Yesu katika nyanja zote, katika ujio wake duniani. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Ni muhimu sana katika swala la ukombozi kumwelewa Mwana wa Adamu hana budi, mwana wa Adamu anazungumza mwana wa Adamu. Kwa nini? Ili auvae ubinadamu, yani Mungu auvae ubinadamu wakati wa ukombozi, atukomboe kama mwana wa Adamu. Maana aliyeanguka ni Adamu, anayekomboa anaitwa mwana wa Adamu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapo? Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo anapokuja, anapokwenda msalabani, katika msalaba wa Kristo tunapata ukombozi. Maana shetani akisimama, kuna kitu tunaita kanuni za ulimwengu wa roho. Anaposimama shetani, aliyeanguka kiitifaki ni Adam, ni Adam baba yenu. Unakuja kutoka kwa kanuni ipi? Sasa tunaposimama tunasema amekuja Adamu wa pili aliyevaa uungu akavaa ubinadamu. Huyo ndio alilipa madeni yote pale msalabani, ambayo sisi tulikuwa tunadaiwa twende msalabani, tulitakiwa tuhukumiwe milele. Yesu akasema hapana, chochote unachowadai wanadamu, watoto wa Adamu, mimi niko tayari kwa anguko la Adamu wa kwanza, nitakwenda kwa niaba yao, ili unachowadai wasidaiwe tena, na iwe kwako katika jina la Yesu.